Kwanza tunaifanya katika mji huu wa Chanika. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamuomba sana na tunaomba kazi yetu iende salama ili tutoe kitu ambacho kitaacha historia ndani ya Chanika. Yes, pamoja sana na Mkwenya Perfect, Masef Job DM, Yadams Studio.
Sema mie MC, mie MC. Huo shamba sasa. Nimeishi hapa, huyu bibi mwenyewe ni bwato. Leo ndo ananiangalia hapa, uongo. Ukaribu wetu wote unajua kama mie MC. Sina ushamba huo. Sasa kuna watu wanakujua nafanya kazi gani. Sina ushamba wa kutangaza. Siwezi kuingia kila nyuma akasema mie MC, hapana. Ila udugu wangu Rashidi kwa sababu anajua. Ndio maana kwenye mabati anasema MC fulani, MC fulani. Mama Shufaa wifi yangu kweli. Haya, tuchunge, tuchunge, tuchunge. Au mmemaliza? Mmemaliza? Haya, tumalize. Hawachoki kutenda wema. Wewe maneno umri huu mtu mtishie maneno mimi. Maneno gani kwanza? Mama Jeni wangu. Haya, tumalize, tumalize timu mipango ya vyombo. Faili Zongo, faili Zongo. Wifi yangu mdogo wangu kweli kweli. Haya, tumalize. Anayefuata DJ ni Mama Munira, jiandae na mtunza mtoto. Mama Munira jiandae na mtunza mtoto. Mama Sarea udugu wangu Mrs. Ibrahim Yasini. Mama Munira jiandae. DJ Sere mniandalie majina matatu. Salma wa Saruni. Salma Saluni kwa Mama Shida. Gombana na mtu ambaye unafanana naye. Ukigombana na mtu ambaye ufanani naye unajishusha wewe CV yako. Maneno yanamtoa mtu ngozi. Ila mtu asiguse mwili wako, huo ndio mwiko. Lakini maneno. Okay, DJ asante. DJ asante. Timu mipango vyote piga kelele. Wala sehemu timu mipango vyote na watu wa nguvu kabisa. Ndogo wangu wa kweli Neema wa Neema, Neema ambaye nakupenda sana, Neema wa Neema ambaye leo jamani timu sisi ndogo wangu Neema anauliza mtunzi. Na hiyo karatasi ya watu watatu au wanne huko DJ, hata watu watano. Ila uandike vizuri mwandikaji. Mwandiko huu kidogo mchanganyo, alafu mimi kichwa changu kishajaa. Tangu asubuhi na leo kwa hisani ya Mama Shufaa, jike la Simba Mama Shufaa anasaka pesa na habari na mtu. Anamka 10, anamka 9, anasaka pesa Mama Shufaa. Jike la Simba Mrs. Kibozi. Sifa zote nazo Mama Shufaa. Kwanza wewe ni mke wa mtu, mke halali wa udugu wangu Kibozi. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, unatafuta pesa kwa jasho lako. Sasa kusumbua ni Mama Shufaa kwa mfano. Mama Musa anamtunza shangazi yake Mama Shufaa.
Ni wako.
Askari tosha, Mudi Jokes. Nakubaliana na wewe Mudi Jokes. Okay, badala ya hapo kama kuna mwingine atuone. Mama Shufaa yuko wapi? Mama Shufaa ameenda kwa Kibozi. Mama Shufaa njoo. Mimi na 2000 sio 5000 nataka nikupe. Nilipata Mama Shufaa nikamwambia Mama Shufaa, kwa niaba ya Kibozi mimi shangazi na kutangazia mimi fair play. Sikulipwa. Ila Mama Shufaa yeye mwenyewe shughuli kiisha atasema wifi yangu 5000 hii na wewe kunywa soda. Sina shughuli ya kulipwa kwa Chanika hii. Nikitaka sasa mimi. Hata sio yote nikitaka. Nikitaka nafanya, kama sitaki nakwambia mimi leo na kazi ndo nakurusha. Mashufaa njoo nimalize. Sema DJ achezeshe. Ila ukifanya shughuli wewe mwenyewe utaangalia. Sababu nikwambie bei yangu mimi huwezi kunipa. Nitemeke na bei zangu ambazo nalipa. Kaa hapo ifi yangu na nikupe 2000 ya soda. Nikikwambia supu, wewe supu unauza mwenyewe. Na 2000 sio 5000 hapa, bala nikupe elfu yangu. Sasa nakupa kwa ajili ya mume wako, unaishi naye vizuri, hana shida mume wako. Shida yake labda alewe. Akiwa mzima tunapanga tunapanguana matatizo. Nyonge mnyonge na kiake mpeni, uishi naye vizuri. Okay DJ. Nampenda Mrs. Cheni. Usiseme ni wote wote tunapenda. Okay. Naomba ongea neno lako la mwisho ambao ndio kuambia watu siku hii ya leo. Okay, anasema hana neno jamani, watoto nyinyi mtakanyaga. Hana neno sisi hadi kusema anashukuru wageni wote waalikwa ambao wamefika hapa. Haya mashaka kapumzike. Waliokuja hapa eh? Okay, Mama Shufaa. Mama Shufaa njoo kwanza hapa nikupe nitoe CV zako kidogo. Maana uchelewa kufika. Mama Shufaa kama mnavyomwona ndivyo ambavyo alivyo. Mama Shufaa hana chuki na mtu, hana maneno na mtu, hana usta na mtu. Mama Shufaa amechezwa, amechezeka, amefundwa, amefundika. Huwezi kumkuta Mama Shufaa simama kule, simama huku tu chambani, maneno ya hovyo hovyo. Mama Shufaa mtu mwenye stara, mwenye riziki zake, mwenye bahati yake, mwanamke mtafutaji. Mama Shufaa anaamka saa 10, saa 11 anatafuta pesa. Na asikwambie mtu, mjini mipango pesa. Kama una pesa, wewe kazi yako kutukana watu, kusema majungu, kuzusha maneno, ila Kuwa imekula kwako, kwa sababu hiyo sio mpango mzima wa maisha. Maisha ya kutafuta sio kutafutana. Mama Shufaa ndivyo alivyo. Mama Shufaa ana sifa zote. Kwanza ni mke wa mtu, mke wa kibosi. Pili, anatafuta hela kwa jasho lake. Ukienda pale kontena asubuhi, Mama Shufaa ndo mama mwenye nyumba wa supu maeneo ya kontena. Wale ambao hatuwezi asubuhi. Ukilewa, umeamka, nenda kontena, mkuta Mama Shufaa amejaa tele, anasaka pesa. Mama Shufaa mtu na riziki zake, mtu na bahati yake. Maana kuna watu walisema, oh, mwana apeleki kitu. Mwana apeleki kitu kwa Mama Shufaa, tutaona. Lakini leo siku imefika na leo tumeona mwana ameleta, Misha China ameleta. Mnaongeaje sasa nyinyi ambao mlisema hao watu hawaleti chochote? Mama Shufaa anaongea tu, hamna chochote. Tuache maneno, tuache unafiki. Maisha tutafuta hela, atafute maneno, atafute maneno ya nyodo, atafute maneno ya kashfa. Tafuta pesa uonekane mjini. Una pesa kaa pembeni. Habari ya mjini ndio hiyo. Mama Shufaa huyo ashike na mtu muda wote. Mama Shufaa anawaza mimi napata vipi hela. Habari ya mjini ndio hiyo. Mama Shufaa ndio Mama Shufaa, asante.
Wale wanasimamia kucha miguu zegeke.
Okay, Mama Shufaa asante. Tunakaribia. Ibada tu nifunge, nimwache DJ atuchezeshe hapa. Bijatu kwa bijatu bi. Okay, Bibwato. Kibali chako saa ngapi? Eh? Kibali mwisho saa ngapi? Jamani, mimi MC sio Dangote, ni utaratibu wangu wa kuhoji watu. Tena wewe siyahoji muda wao tu maisha. Lazima niwahoji watu tuongee. Bibwato, kibali mwisho saa ngapi?
12.
Ndio hii, si ndio? Okay. Bibwato, una lolote la kuongea labda?
Sina lolote la kuongea, nawatakia.